Kinyume chake aliye juu,
Sasa Rumi ya kidini inakuja, tunaambiwa kiongozi wake wa Vatican atanena maneno kinyume chake aliye juu. Endelea.
naye
Huyo mnyama wa nne naye
atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
ndiyo tumeona amepiga watu wanafunzi, amechinja kina Yakobo, atadhoofisha watakatifu. Maliza.
naye ataadhimu kubadili majira
Naye ataadhimu kubadili majira na sheria,
na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili. Basi muda unajaribu kutuacha, tutakimbizana kwa dakika 10 zilizobakia. Tunaambiwa atanena maneno kinyume chake aliye juu. Swali, aliye juu ni nani? Si ni Mungu?
Ndiyo.
Kwa hiyo atanena maneno kinyume chake nani? Mungu. Kivipi atanena? Je, kauli hiyo imetimia? Sikiliza makufuru yake. Yeye anajiita Baba Mtakatifu, tena ana uwezo wa kusamehe dhambi. Usiku nitakuonyesheni hapa watu wanapiga magoti wanakwenda kwa Papa kuombewa dhambi. Nitakuonyesheni hapa usiku wa leo. Sasa sikiliza, anajiita Baba Mtakatifu. Kibibilia Baba Mtakatifu ni nani? Msomaji, we msomaji, Yohana 17:11.
Naam, naam. Yohana, nami naisoma kwa jina la Yesu.
Barikiwe.
Inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini lakini hawa wamo ulimwenguni, nami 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 naja kwako Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu,
Na tupe habari na lakini, endelea. Yesu anasema, rudia tena, nami nami Yesu, nami naja kwako nani? Kwa hiyo kwa kinywa cha Yesu Mungu anaitwa nani?
Baba Mtakatifu,
Na Wavatikani wanamwita nani?
Baba Mtakatifu.
Atanena maneno kinyume chake aliye juu. Baba Mtakatifu ni Mungu na yeye anaitwa Baba Mtakatifu. Nitakuonyesheni hapa Nasari Mkikeke usiku. Alienda kuhudhuria mahala fulani kuendesha misa, anatangazwa Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu. Sasa Yesu anasema mimi naja kwako Baba Mtakatifu. Swali, alienda Vatican? Hamjiongozi, si alienda mbinguni?
Ndiyo.
Kwa hiyo Baba Mtakatifu ni Mungu. Sasa kama Baba Mtakatifu ni Mungu, huyu anajiita Baba Mtakatifu, Yesu anasemaje? Msomaji, we msomaji, Mathayo 23:9.
Naam, naam. Mathayo, naisoma kwa jina la Yesu, nayo yasema, wala wala msimwite mtu baba duniani,
Ubarikiwe. Rudia tena, wala. Hayo ni makufuru. Mtu anapojiita Baba Mtakatifu anakufuru. Wala msimwite mtu hapa duniani baba. Maliza.
maana maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Sawa. Naam, baba yenu ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa hiyo baba yetu ni mmoja aliye wapi?
amina. Wa mbinguni, wa Vatican.
Sio aliye wapi? Wewe umechomekewa, wewe umechomekewa. Baba Mtakatifu ni Mungu. Sasa Yesu hapa anasema msimwite mtu baba duniani. Swali, waliotuzaa tuwaiteje? Wametuzaa tuwaiteje? Biblia imefafanua. Wapi imefafanua, msomaji?
Naam, Waebrania, nami naisoma kwa jina la Yesu, nao yasema, na pamoja na hayo, na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili, wa mwili.
Waebrania 12:9. Barikiwe. Na pamoja na hayo, na tulikuwa na baba zetu wa nani? Baba yako wa mwili mwite baba, wa mbinguni Baba Mtakatifu. Kwa hiyo wa kimwili tumeruhusiwa kumwita baba, lakini wa kiroho anasimama kuwa Mungu. Ndio maana nikasema cheo cha ubaba mtakatifu au cheo cha upapa katika Biblia hakimo, bali ni cheo cha makufuru. Watu wamejipachika, hatimaye wakaendelea kuitwa hivyo. Sasa leo, rafiki yangu, kama upo ndani ya makanisa kama hayo, Kubali kufanya maamuzi.
Amina.
Njoo kwa Yesu, Mungu atakusaidia.
Amina.
Anasema atanena maneno kinyume chake aliye juu. Anasema ataadhimu kubadili sheria na majira, kubadili sheria na majira. Je, ni kweli kafanikiwa kubadili? Kweli. Vipi kweli? Msomaji,
Naam.
Kutoka 23
Kutoka 23.
inasemaje?
Nami naisoma kwa jina la Yesu.
Barikiwe.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Naam, tupe habari.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani.
Naam, sawa. Naam, basi natosha. Kwa hiyo hapo Mungu anakataza asiabudiwe pamoja na masanamu. Huko tunaambiwa atanena maneno kinyume chake aliye juu, ataadhimisha kubadili sheria na majira. Sheria ya pili, usijisamishie sanamu ya kuchonga wala sanamu. Nikuulize, kwenye makanisa haya hakuna sanamu
Zipo
tena? Ukifika pale unapiga goti kisheria, goti la kulia mpaka liguse sakafu kisheria, sio tu ufanye hivi, la, uende kabisa hivi tu pap, alafu unafanya hivi mbele ya sanamu. Yaani akili nazo zimekaa refu. Haya, ubarikiwe. Ni kweli zimekaa kushoto
kweli.
mbele ya sanamu. Kwa hiyo moja kwa moja amefanikiwa kubadili sheria. Katoa amri ya tatu, kaingiza sanamu. Katoa amri ya nne, kavunja Sabato. Unabii unatimia. Ndio maana tunasema kanisa hilo ni Babeli leo, toka Babeli, na Mungu atakusaidia.
Amina.
Atabadilisha sheria na majira. Sheria kabadilisha, majira ndio kabadilisha. Kivipi kabadilisha? Siku haianzi saa 6 ya usiku. Serikali ya Kirumi imeweka siku inaanza saa 6 ya usiku, dunia nzima wanafuata. Lakini siku inaanza baada ya machweo ya jua. Sasa hivi ni magharibi. Ina maana kwa taratibu za vitabu vya Mungu, Biblia na Qur'ani vinakubali kuwa sasa tumeimaliza Alhamisi, sasa hivi tuko Ijumaa, tunalala nayo. Tumemaliza Ijumaa, sasa hivi tuko Jumamosi, tunalala nayo, tunaamka nayo, tunashinda nayo mpaka jioni linakuchwa. Jumamosi imekwisha, imeingia Jumapili. Kwa hiyo siku inaanza baada ya machweo ya juma. Je, ni kweli? Msomaji, 23:32 Mambo ya Walawi.
Naam. Nami naisoma kwa jina la Yesu, nao yasema, itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa, nanyi
Barikiwe. Itakuwa kwenu, tupe habari nanyi, sawa
mtazitesa nafsi zenu siku ya 9 ya mwezi, wakati wa jioni, tangu jioni, tangu jioni hata jioni mtaishika hiyo sabato yenu.
nao, sawa, wakati wa jioni, tangu jioni, sawa, hata jioni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo ukisema siku inaanza saa baada ya machweo ya jua, hakuna atakayeamini, hata Kristo wenyewe hawaamini, kwa sababu wamefundishwa siku inaanza saa 6 ya usiku na kesho kutwa ndio wanaanza tarehe 1 saa 5:55 watu wamekaa na ving'ora sita kamili tu papo, nakwambia mwaka mpya umeingia tarehe 1 mwezi wa kwanza. Maandamano utasikia hapo, vurugu bila kuelewa. Siku inaanza baada ya machweo ya jua. Na hiyo mwaka mpya ambayo inasubiriwa, watu wanasherekea. Ukisema January, huyu ni Mungu anaitwa Jonas. Jonas ni Mungu wa Kirumi. Picha yake ukimtazama umbo lake, ana nyuso mbili, hana kisogo. Ana uso anaona mbele, ana uso anaona nyuma, hana kisogo. Ndivyo alivyo katika picha yake. Ina maana anaona nyuma, anatazama mwaka uliopita, anaona mbele, anautazama mwaka ulioingia.
Hao huyo ndio alikuwa anasherekewa tarehe 1 mwezi wa kwanza kila mwaka. Leo akitokea Mkristo akajichanganya kusherekea sikukuu hiyo, ajue anasherekea sikukuu ya kipagani ya nani? Ya Mungu anaitwa Jonas. Na hata umwezi ukaitwa Januari umetokana na jina la Mungu huyu anaitwa nani? Jonas. Nani? Ni Mungu wa Kirumi. Hao hao ndio wenye makanisa hayo na ndio wenye miungu hiyo, na ndio maana wao wanaitunza makanisani, wanasubiri ifike tu, ikifika kelele, makengele, wanasherekea Mungu wao. We vipi Mkristo usherekee hiyo? Vipi we Muislamu usherekee hiyo? Waachieni wenyewe. Nami nakwambia hata we mwenyewe usibaki, achana na sikukuu za kipagani, njoo kwa Yesu, Mungu atakusaidia.
Amina.
Akabadilisha sheria na majira. Ni kweli sheria kabadilisha, majira kabadilisha. Leo serikali ya Kirumi imeidanganya dunia na dunia imekubali kudanganyika. Haijalishi uwe rais, uwe waziri, uwe profesa, uwe nani, umedanganywa. Vipi umedanganywa? Unakwenda dukani unanunua saa, unarekebisha. Mtu anakuuliza sasa hivi saa ngapi bwana? Hapana, sasa hivi saa 1 kamili sasa hivi, lakini mshale upo kwenye namba 7. Hebu nikuulize, hata kama ukiwa unakula ugali, mboga, majani ya mwarobaini, kweli moja ndio saba?
Hapana.
Ni profesa limevaa mikoti ya kutisha mpaka kipara kimeota. Saa ngapi? Saa 8. Pana namba 2. Hivi kweli 2 ndio nani? Inna lillahi Nyinyi mmedanganywa.
wa inna ilaihi.
Yeye amekuchomekea saa 1 ilibidi iwe namba 1, akakuongezea 6 pakawa na 7. Saa 2 ilibidi iwe namba 2, akakuongezea 6 ukapata 8. Saa 3 ilibidi iwe 3, akakuongezea 6 ukapata namba 9. Hujavaa 666 mkononi mwako, utaikwepia wapi? Leo rekebisha saa yako kawaida. Sisi Waswahili, sisi tuna taratibu zetu. Hivi saa yako ikisema saa 1, ikionekana moja kweli kweli, ndio unapanga mwenda wazimu. Rekebisha saa yako Kiswahili, kama 1 iwe 1, kama 2 iwe 2, kama 3 iwe 3, na mambo yanakaa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndugu zangu, mimi nataka nimalize, muda umejaribu kutuacha, somo letu ni refu, ndiyo maana nikashauri mtakapoalika mikutano mingine kama hii, basi muwe na wiki 3, kwa sababu bado hatujaingia baada ya kanisa kukimbilia nyikani, ilikuwa kuwaje, nini kilitokea. Sasa muda hautoshi. Kwa hiyo moja kwa moja natamani kusoma andiko moja la mwisho. Baada ya hapo tutapata ombi na pia tutapata mapumziko kidogo, nasi pia tupate pumzi. Baada ya hapo moja kwa moja tutaingia katika maonyesho ya sinema. Basi muda huu andiko moja la mwisho, Ufunuo 18 mstari wa 4. 18:4, kitabu cha Ufunuo. Anasemaje?
Nami naisoma kwa jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Nayo inasema, inasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake, tokeni kwake,
Naam. Inasemaje? Naam. Sawa. Ikisema, rudia tena, tokeni kwake,
enyi watu wangu,
enyi watu wangu,
msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake.
naam, wala msipokee mapigo yake. Leo Mungu anakutaka usishiriki dhambi zake. Leo Mungu anakutaka utoke kwake. Na kama tamaa yako ni hiyo, unamwambia Mungu, nisaidie niweze kutoka kwake nikimbilie kwako. Kama tamaa yako ni hiyo, simama tuweze kuomba pamoja. Tusimame ndugu zangu, na tunaposimama.